Kuna mtu anaendanga akisema kwenye hizi mbio mimi nitakuwa last?
Hapana.
Kila mtu anasema namna gani?
Nitakuwa number one.
Nitakuwa number one, nitashinda. Mambo yakiniendea vibaya nitakuwa number two. Amen.
Amen.
Lakini hakuna mwenye anasema ninahitaji kukuwa number last. Na maandiko yanasema kila ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika nyumba yangu. I'll make him to be a pillar in my house. Amen.
Amen.
Nitamfanya kuwa nguzo katika nyumba yangu, atakuwa mtu wa kutegemewa. Nitamtia nguvu ili aendelee kusimama na kushinda vita, aendelee kusimama na kukuwa hodari. Nitaandika agano jipya pamoja na yeye, nitaliweka katika nyumba ya baba yangu.
Amen.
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 Kila ashindaye. Wacha tujitahidi kukuwa washindi, wacha tujitahidi kwenda viwango vingine, wacha tujitahidi kuimprove ourselves day after day. Amen.
Amen.
Ili ya kwamba tuweze kupokea kile ambacho Mungu amehitaji tukaweze kupokea. Kila ashindaye, kama uko tayari kushinda, hauja qualify kukuwa mahali hapa, hauja qualify kukutana na kile Mungu anataka kuachilia juu ya watu wake. Lazima uwe tayari kushinda, na walio tayari kushinda ni wale wanaotumika kwa bidii, ni wale wanaofanya mazoezi ili ya kwamba wanapoingia kwa uwanja wawe bora. Amen. Mtananipata? Kila ashindaye nitamfanya kuwa nguzo, kila ashindaye nitamtia nguvu. Unajua, pengine mtu understand kile ninasema. Nguzo ni kitu ambacho kimetegemewa na kiko na nguvu. Hata aka kanyumba kako na nguzo, kakikosa kanaporomoka. Mtu ananipata? Kuna miti ambayo imeshikilia hizi zenye zimeenda chini, hizi ndio nguzo za hii nini, za hii nyumba. Zikikosekana hii nyumba yote tunaipata iko wapi? Iko chini. Kama utajenga ghorofa na uweke kwa zile bimu simiti ambayo ni hafifu, chuma ambazo hazitakikani, na kuambia hiyo nyumba itafanya nini? Itaporomoka, kwa sababu pila ziko weak. Mtu ananipata? Haziwezi zikabeba ule uzito. Lakini hapa Bwana anasema kwamba atakufanya uwe pila. Kwa maneno mengine, atakutia nguvu, utakuwa strong. Amen.
Amen.
Imani yako itaongezeka siku hadi siku. Hautakuwa mtu wa kubabaishwa tena, hautakuwa mtu wa kutingizika kwa neno lolote.
Amen.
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 Naongea na mtu?
Yes.
Wacha tuendelee. Mungu anasisitiza kila wakati, mwenye sikio na asikie neno la Mungu. Nimekuambia, tamani sana, fungua masikio yako. Kama iko na uchafu, huwa isikii neno la Mungu. Ambia masikio yako kuanzia leo, sikia neno la Mungu. Wacha kusikia nyimbo zingine, wacha kuona movie, wacha kufurahia vitu vingine, furahia neno la nani? La Mungu, ili ya kwamba maisha yako yaimarishwe siku hadi siku. Amen.
Amen.
Maisha yako yaimarishwe kama masikio yako itakuwa ya kusikia, mambo inaenda kukutendekea mazuri, mambo inaenda kukua tofauti juu ya maisha yako. Kuna kitu kipya Mungu anaenda kuachilia kwa maisha yako. Hautakuwa yule wa zamani, hautakuwa yule wa kawaida mwenye watu wamezoea kuona siku zote. Kuna kitu kipya Bwana anaenda kufanya kwa maisha yako.
Amen.
Kama utakuwa mtu wa kusikia neno la Mungu na kuliweka kwa matendo, unasikia neno na unafanya vile neno linasema, unasikia neno na unafanya vile neno linasema, maisha yako inaenda kufunguliwa. Amen.
Amen.
Maisha yako inaenda kufanya nini?
Kufunguliwa.
Kufunguliwa, na unaenda kuenda viwango vingine. Hebu rudia hiyo mstari, kuna kitu nimesahau hapa. Maana wewe haujulikani ni mtu wa namna gani. Saa zingine unakuwa baridi, saa zingine unakuwa moto. Tunaweza kutana na wewe jioni umechemka, asubuhi tukikutana na wewe umepoa kama maji ya mvua ama ya friji. Amen.
Amen.
Haujulikani wewe ni mtu wa namna gani. Ni lazima ujulikane wewe ni mtu wa namna gani. Kama umeamua kuwa moto, kuwa moto, watu wajue huyu anakuanga moto. Kama umeamua kuwa baridi, kuwa baridi, watu tujue wewe unakuanga baridi. Amen.
Amen.
Amesema kwa sababu haujulikani wewe ni moto ama wewe ni baridi, nitakutapika. Amen.
Amen.
Kwa sababu haubainiki wewe ni mtu wa namna gani. Mpendwa, fanya uamuzi siku ya leo. Amua ni nani unataka kumtumikia. Wokovu ulionao mpendwa, ungejua dhamana ya huo wokovu, ya kwamba wokovu unaanza na wewe, ni wewe kwanza ndio mtu mwingine afuate. Amen.
Amen.
Faida za wokovu, kama uta maintain kutembea na Mungu, hizo faida zitaanza na wewe, na ukifanya mzaha, matatizo yanapokuja yataanza tena na wewe. Amen.
Amen.
Kwa sababu wewe hujulikani ni mtu wa namna gani. Mungu akusaidie sana, ya kwamba amesema atakutupilia mbali. Wewe ni mtu hafifu, wewe ni mtu dhaifu, wewe ni mtu maskini, wewe ni mtu wa matatizo, lakini bado hauoni. Mkumbatie Mungu mwenye utajiri wote, mwenye neema zote, mwenye kila kitu unachokihitaji, naye anaenda kukupatia hiyo fursa. Kila ashindaye. Amen.
Amen.
Jitahidi kuwa miongoni mwa watu wanaoshinda. Wacha kukua kwa timu ya kushindwa. Kuwa miongoni mwa watu watakaoshinda. Chagua timu nzuri, wacha kuchagua timu ambayo sio mzuri. Chagua, ufanye uamuzi mzuri. Amen.
Amen.